Mwadawa, jana usiku ulikuja chumbani kwangu tena. Kwa nini?
Nilikuwa nimejia glasi ya juisi tu. Au kuna ndoto nyingine uliota zidi yangu?
Hapana. Lakini kikweli nimeanza kujihisi vibaya.
Hofu ndogo muda mwingine ni nzuri. Lakini kuwa na amani. Napenda kuona tabasamu lako tu.
Sorry husband.
Yes.
Kuna kitu nilitaka kusahau kukwambia unajua.
Sawa mke wangu, unaweza tu kuzungumza, lakini kumbuka huu ndo muda wa kwenda kazini, na sasa hivi sitaki kabisa kuchelewa.
Sawa, najua. Si ndio maana nimekwambia mume wangu leo umejitahidi kuwahi kazini. Sitokuchelewesha la nini.
Wow.
Nimemfuma Mwadawa akiwa anatoka chumbani kwa Kelvin. Tena uso wake ulikuwa unaonyesha ni mtu mwenye mashaka kabisa na hofu. Na nilipojaribu kumbana zaidi, akaniambia kwamba eti ametoka chumbani kwa Kelvin kuchukua glasi ya juice.
Una uhakika? Asante mke wangu kwa taarifa, lakini naomba nikuahidi ili jambo wewe niachie mimi. Nitalifanyia uchunguzi na nitalifanyia ufumbuzi pia. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa mke wangu.
Basi sawa mume wangu, mimi nikutakie kazi njema tu.
Na wewe uwe na siku njema pia.
Okay. Haya poa.
Okay.
Mwah. Bye.
Okay, bye.
Hello, Mungu. Laiti kama marasta wote wangekuwa na akili kama za kwako. Marasta wote mbona wazungu?
Natoka kidogo naenda gengeni. Mama akija utamwambia hivyo, sawa?
Ah. Sawa, hakuna shida.
Lakini samahani kidogo, naomba nikutambulishe. Diki,
Naam.
huyu anaitwa Mwadawa. Ni binti wa kazi hapa ndani kwetu. Kifupi ndo msaidizi wetu namba moja hapa. Na Mwadawa, huyu anaitwa Diki. Ni rafiki yangu sana sana. Yaani nilipo mimi ndipo Diki yupo. Mara nyingi nifanyacho mimi ndicho yeye anachokifanya. Tunafanana sana sana. Ukiachia mbali kwamba hatufanani kwa sura zetu, lakini kitabia tunafanana sana. Kwa hiyo nikutambulishe kwake.
Sawa, nimefurahi kukufahamu.
Na mimi pia.
Basi sawa, acha mimi niende.
Si tupo bwana.
Haya, sawa.
Diki.
Oya. Huyu mtoto balaa. Huyu mtoto ni hatari.
Ngoja kwanza Diki. Sasa wewe ndo mara ya kwanza unamuona huyu binti. Wewe utali wake wewe umeonaje?
Mzee, kwanza alipokuwa akinikodolea lile jicho. Okay, tuachane na hayo. Hem, tuendelee kwanza na mada yetu hapo.
Ngoja kwanza Diki. Unajua wakati mwingine macho yenu nyinyi wanaume huwa yanawadanganya kabisa. Na kuna kitu naanza kukiona kwako kupitia huyu binti. Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe ni marafiki sana. Inawezekana tumeshawahi kufanya mambo mengi sana tukiwa pamoja. Lakini nikwambie tu Diki, hapa hatushei. Hapa hatushei Diki.
Kwa mara ya pili sasa nimejaribu kufanya jaribio la kumtega Kelvin. Nimeingia chumbani kwake nikiwa na kanga hii. Tena nimeifunga fupi. Lakini sawa, alionyesha kuwa na wasiwasi, lakini hakuonesha hali yoyote na hakuchukua maamuzi yoyote juu yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshindwa kabisa kumtega?
Sio kwamba nimeshindwa kuchukua maamuzi, kwa sababu baada ya kuingia chumbani kwake nilipandisha nguo yangu juu, akaiona mapaja yangu, yani nilipandisha mpaka huku like kwamba aliona na kuona tena, sio anielewa. Nikaonesha dalili zote za kumtega mwanaume, ila sasa alionyesha tu kuwa na wasiwasi, lakini hakuchukua maamuzi ya aina yoyote.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshindwa kabisa kumtega? Wewe si mtoto wa kike, lakini kipi ambacho hukijui wewe?
Sijashindwa shogangu. Kama ni kuonesha juhudi nimeonesha. Nimemtega kwa hali na mali, nimetumia mbinu zangu zote, lakini nakuhakikishia ataingia tu kwenye mfumo muda si mrefu.
Ah, sawa. Kwa hiyo wewe kama wewe una mpango gani?
Nachokimaanisha mimi ni lazima tu wataingia kwenye mtego wangu, na nilichokipanga lazima kikamilike. Na kitu kingine, leo amekuja na mgeni pale nyumbani, akanitambulisha kuwa ni rafiki yake, ila nilipomwangalia kwa umakini nikamkumbuka yule naye ni moja kati ya wale walionifanyizia ubaya.
Eh? Wewe kama wewe una mpango gani?
Nachokimaanisha na yeye nataka nimuingize kwenye mfumo.
Sawa, lakini kuwa makini na unachokifanya. Narudia tena, kuwa makini na unachokifanya. Tumeelewana?
Usijali shogangu, ninachokifanya najitambua na ninakielewa. Sijui unanielewa? Basi sawa, kuna mtu naenda kuonana naye muda huu. Nikirudi nitakutafuta tena.
Na mimi pia nilikuwa naelekea hapo chini.
Haya, poa, baadaye.
Bachu, hakuna chochote juu ya hicho ulichokisikia. Na ni kwa nini nifanye hivyo juu yako?
Ujue Mwadawa, mimi napata pressure sana. Ndugu wangu nilijali. Yaani sitamani kuona inatokea vile ninavyosikia. Kwa hiyo hebu jitahidi kujiepusha naye mapema sana.
Bachu, mimi sinaga tabia za kimalaya malaya hata siku moja. Eh? Alafu vipi leo utakuja chumbani kwangu? Maana nimekumisi.
Usijali. Nitajitahidi kuangalia nafasi. Si unajua asali yako ni tamu kumzidi mke wangu. Ndio maana natamani kuilamba kila siku.
Ipo kwa ajili yako, hata usijali.
Wow. Utaniua kijana wa mwanamke mwenzio. Vipi? Unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
Najisikia tu vizuri.
Wow.
We jamaa, mbona kwenye mageti ya watu unatafuta nini?
Ha? Kuna jamaa yangu siku nyingi kweli hatujawasiliana, alinielekeza anakaa maeneo haya. Nahisi kama sio nyumba hii basi itakuwa ni hii. Ndio huyo nimekuja kumtafuta.
Okay. Umeshindwa kumpigia simu?
Eh? Yaani nimejaribu kumpigia simu hapa muda mrefu kweli simu yake haipokelewi. Kwa hiyo ndo nikaamua nije kumtafuta hapa na kuangalia kama yupo.
Oh. Sawa. Huyo anayemtafuta anaitwa nani?
Eh? Yaani ni binti mmoja hivi mdogo mdogo mzuri mzuri kabla Black Beauty, kafupi hivi kamejaajaa. Karembo! Kanaitwa Mariam.
Okay. Hapa ndani kwetu hakuna binti anaitwa Mariam. Na simfahamu. Kwa hiyo basi nafikiri unaweza kuzunguka nyumba nyingine ukamuulizia.
Eh?
Hujanisikia ama? Usijitafutie matatizo. Hizi ni nyumba za watu. Naondoka. Nikirudi nisikukute.
Ah, sawa.
Nisikuone.